Somo la nabii Isaya sura ya 63 aya ya 7 hadi ya 9. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndipo watu wangu hawa hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Washukao baharini katika merikebu, wafanya kazi zao katika maji mengi, hauziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa kuwa ni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa kuwa ni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa kuwa ni
Somo la waraka kwa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 17. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mchukuliana na kuheshimiana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Sura ya 5 aya ya 18 hadi 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, kahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Injili ya Bwana. Umwambie mdogo wako na wewe utafika chuo kikuu. Na kama kuna mdogo wako ambaye hakumaliza, akushangae na msifu Mungu kwa sababu wewe umemaliza chuo kikuu. Natumaini itakuwa hivyo na Mungu akusaidie iwe hivyo pia. Amina wapendwa. Lakini maisha ya ushuhuda hata kwa dini pia, vipindi vya dini ulivyohudhuria, vishirikishi vyote vilikuwa vina maana. Hata kama ilikuwa ni kudansi tu hapa haina shida, ilikuwa na maana pia. Kwenye charismatic hivyo hivyo, maisha ya kiroho umejifunza SMK kwa mfano, au umejifunza kozi fulani, zote zilikuwa zina maana. Application yake ni ushuhuda sasa, kwamba mimi sio kama yule nilimaliza kidato cha sita, mimi ni tofauti, hata mwenendo wangu ni tofauti. Hata mama anaweza kuambia okay, wafundishe wadogo zako namna ya kuishi. Sasa kama hujui ndugu yangu, unafundisha nini? Upo msemo wa Kilatini unaosema nemo dat quod non habet, you cannot give what you don't have. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Kwa hiyo nina hakika hii miaka mitatu umekaa hapa umekuwa na kitu, nenda katoe sasa. Na kwa hakika yale yote uliosikiliza kwa mwalimu au kwa yeyote aliyekuwa anakupa masimulizi, chuja, baki na yale mazuri. Amina. Ni wazi ukusikiliza mazuri tu, uliusikiliza na mabaya, na pengine ulipenda kusikiliza mabaya zaidi kuliko mazuri. Hapana, yale mabaya yaache na nenda mazuri, kwa sababu hayo mazuri ndio yanahitajika kujenga familia ya Mungu kule ulikotoka, na ndicho ambacho wazazi wanakitarajia kutoka kwako. Sawa wapendwa wangu, msifu Mungu kwa kuwa unamaliza salama. Naamini huu mwezi mmoja uliobaki hautaondoka na majeraha. Wadada mpo? Huu mwezi mrefu mno kwa kwenu. Unaweza kupata chochote hapa. Ni kweli. Kwa hiyo be very careful. Si kwa sababu hutaki kuaibisha mzazi wako au mlezi wako au mdhamini wako, ni kwa sababu hutaki kumchukiza nani? Mungu. Hicho ndio kupigia mstari. So be very careful. Wadada, wakaka pia na ninyi, usifanye uharibifu mwezi huu. Useme ya dakika za mwisho hizi hakuna. Usifanye uharibifu kwenye huu mwezi uliobaki. Baki salama ulivyo salama, mlinde mwenzako, mtetee mwenzako, mchukulie mwenzako, muongoze mwenzako. Usikubali kuondoka au kumpa mwingine majeraha, na usiwaachie watu majeraha. Mmenisikia nyie mnaomaliza, mnaohitimu, by the way, mnaohitimu. Na mwisho kabisa hapa Paulo amesema mkichukuliana na kusameheana, chukieni kila lililo ovu, kila lililo baya lichukieni. Sasa wito wangu kila mwaka ni huu, ninyi mnaohitimu, kama ulivuruga mahusiano ya watu, kaombe msamaha. Kama ulimchukulia mwingine rafiki yake kwa ubabe ubabe wako na ukaona ni haki, sio haki, ni chukizo kwa Mungu, kamuombe yule uliyemharibia mahusiano. Kamuombe nini? Msamaha. Wewe mkaka, kama ulimpa mdada ujauzito ukachepuka kimya, hata kama sio lazima awe anasoma chuo kikuu hapa, inawezekana ni wa chuo kingine, wewe umejificha huko, wewe unafuta nani tu kama mama, hamna kilichotokea, kimepotea. Kamuombe nini? Kwa nini nakwambia hivyo? Kilio chake hakitakuacha salama. Anajua ni wewe tarehe ile, ni wewe, ni wewe. Anajua ni wewe. Leo hii unachepuka, hapana. Kilio chake hakitakuacha salama. Take it from me. Wakaka mpo? Kilio cha yule dada hakitakuacha salama.
Wewe jidai tu kwamba ni kijana, ndugu yangu, ni laana umevuna. Unless otherwise go and apologize. Umeelewa kaka mpendwa? Kaka mpendwa, umeelewa? Na wewe mkaka ulioko hapa, kama nyumbani ulikuwa na mtu mwingine umekuja hapo umedanganya mimi sina mtu, mimi ni single. Si bachelor, si ni single, si utajua mwenyewe. Hata huyo uliyemdanganya pia muombe nini? Msamaha. Kwa sababu najua utaondoka utamwacha. Unamwachaje? Ndio ule msemo unasema unaniachaachaje? Unaniacha. Ndio hiyo sasa. Usifikirie kilio chake amekaa na wewe miaka hii mitatu. Kuna wengine mmekaa miaka mitatu uhusiano wa kificho ficho, mmekaa miaka mitatu, alafu unaondoka unamwacha practically, simu unabadilisha, namba simu unabadilisha, alafu upatikani, namba unaipiga hapatikani kwa sasa. Alafu yeye alikuwa ameweka moyo wake wote na kisketi chake na sketi yake na blouse ameacha kwako kila kitu, kumbe ana mtu mwingine. Kilio cha huyo hakitakuacha salama pia. Unajua mimi nachukulia kama poa tu. It's not poa at all. It's not poa. Labda yule mdada akusamee. Aseme basi bwana nimemwachia Mungu. Lakini hata akisema nimemwachia Mungu, nafikiri Mungu anafumba macho yake kwako? Hata kidogo. Hata kidogo. The same apply na wewe dada unayehitimu. Wewe una mtu kule unakuja unasema niko single, niko bachelor. Sina mtu. Huna mtu kweli? Mkaka watu wanahangaika huku, huyu mdada amekupa lote. Anapiga deshi siku nyingine ili wewe upate. Kumbe wewe una mtu mwingine kule. Shauri yako. Lakini mimi nawaambia kwa faida yako, usiondoke na makovu hayo na madeni hayo, usiondoke hapa chuoni. Umeelewa mpendwa? Sambamba na hilo, kama kuna mtu aliyekosea chochote, msamehe bila kudai. Useme wewe nipe soda kwanza, hapana. Wewe msamehe. Samehe. Samehe, achilia, kwa sababu na wewe unamuomba Mungu msamaha kila mara. Sawa mpendwa? Bila kusamehewa, bila kutoa msamaha, sahau mafanikio. Sahau afya njema, sahau. I'm telling you, sahau. Uwe mtu wa kusamehe. Msamehe pia mwalimu ambaye almanusura usingemaliza chuo. Msamehe. Wewe msamehe tu, Mungu analo la kufanyia. Msamehe tu. Msamehe mwalimu ambaye pengine aliweka rahani maisha yako. Wewe mdada pia msamehe mwalimu aliyekufanyia harassment. Kama ulikubali shauri yako. Lakini kama ulikomaa mtoto wa kike mpaka sasa hivi, mshukuru Mungu na umwambie Mungu yule mkaka namuweka kwa Mungu. Umeelewa? Ndio. Umeelewa wapendwa? Sasa mkadhihirishe kwamba ninyi ni wasomi wa chuo kikuu. Tena mnafahamu kompyuta kuliko hata aliyetengeneza. Kaishi hicho. Ila msitumie kompyuta kuwaibia watu. Usitengeneze virus ili ukamwekee mtu antivirus. Umeelewa pendo? Ndio maana naongea vitu ambavyo ni practical na mnarudi kwenye jamii hizo hizo. Ndio maana wewe ambaye ni msomi usiende kufanya mambo ya kipumbavu namna hiyo, usiende kufanya mambo hayo, ni chukizo kwa nani? Na ni aibu kwa jamii inayokuzunguka, na ni aibu kwenye ukoo wenu pia. Wewe inakuwaje wewe mtoto unatembea na mama yako au mdada unatembea na baba yako au na kaka yako? Sio aibu hiyo, na ni laana. Alafu msomi mchuo wa chuo kikuu, ananipenda, tunapendana. Chukizo kwa Mungu ni laana, maandiko yameweka wazi. Na ndio shida ya jamii zetu za sasa hivi. Hapana, hilo jambo kemeeni, na ukiona baba anakuangalia angalia mara mbili, mwambie baba ushindwe kwa jina la Yesu. Usiniangalie angalie, mimi ni binti yako, mimi ni binti yako. Hata kama akikata msaada, mwambie kata tu, najua Yesu atanipa msaada, najua Yesu atanitunza. Vinginevyo ukimchekea utaingia kwenye dhambi ya laana. Umeelewa wapendwa? Ninaongea vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu ya Kitanzania sasa. Na mwisho, haya mambo ya ndoa za jinsi moja, mahusiano ya jinsi moja, mdada kwa mdada, mkaka kwa mkaka, hiyo epukeni. Vinginevyo kuna maangamizi makubwa yanakuja. Usiende kujiunga na uovu. Kwanza maandiko yamesema usijiunge na watu waovu, watu waivu waepuke. Kimbia kama ukoma.
Baki peke yako kuliko ungane na watu waovu. Umeelewa wapendwa? Ndio. Ninasema hayo ili baadaye usije ukasema sikuwa najua. Unafahamu. Unafahamu sasa. Lakini ukimtegemea Mungu hayo yote utafanya vizuri. Na ndio lengo langu. Mnaenda kuhitimu, lakini mkawe vijana wazuri. Kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, kanisani huko nendeni mkaongoze. Unakuja uchaguzi wa serikali za mitaa, nendeni kagombeni. Nenda ukawe diwani, kawe sijui katibu kata, sijui nani, kawe diwani, kawe nenda kagombee. Mmenielewa wapendwa? Nendeni hizo nafasi tuchukue. Nyie mnaona mwelekeo uliopo. Mnauona mwelekeo lakini? Sasa nyie jiwekeni nyuma tu. Baadaye tunaamuliwa na watu ambao hawatufahamu. Na unajua siasa pia inaongoza. Kwa hiyo tusipokuwa macho, nendeni kashike nafasi. Tusipokuwa macho tutatawaliwa. Tutatawaliwa. Kwa hiyo nendeni kachukueni, kama unaweza kuongoza nenda, au tumsapoti mwingine ambaye anaweza kuongoza. Wengine wakifanyia maamuzi, tutaenda na hayo maamuzi waliofanya. Ukiwa na kiongozi ambaye anaharibu kila kitu, unafanya nini? Kana kama ana mamlaka. Ukiwa na kiongozi ambaye ni mlevi, anaamua kilevi, si ndio? Utafuata. Akitunga sheria katika ulevi, unafuata, inakufunga. Kwa hiyo twendeni tukagombea hizo nafasi kama tuna uwezo. Wengine mmeanza kugombea udoso, nashukuru angalau wengine mmepata pata udoso huko, songa mbele sasa, achana na udoso, nenda mbali zaidi. Msifu Yesu Kristo. Umejifunza kuwa kiongozi, nenda kagombea, mdada nenda, mkaka nenda. Hiyo ndio nafasi ya useme, oh, mimi sijui kuongea, utapewa kuongea tu. Kama nani Isaya alikuwa anakataa kusema, oh, mimi nenda. Futa nani mso wake nani mdomo wake kwa kaa la moto kikaeleweka. Na nyinyi hivyo hivyo, Mungu atusaidie ili tuweze kumtumikia katika ujana. Niseme tu, tumieni ujana wenu vizuri. Amina. Mradi msirudi nyuma kiimani. Mwenyezi Mungu, upokee sala tunazoenda kusema usiku huu kwa ajili ya kukushukuru wewe kwa hao wazimu. Naomba uwatie nguvu, waimarishe, uwaongoze, na yale ambayo wamejifunza Mungu Mtakatifu waweze kuyaonesha kweli katika maisha yao. Lakini pia sio kuonesha tu, wafanikiwe kupitia hayo ambayo wamejifunza. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, tunakushukuru kwa nafasi ya kipekee uliyoachilia mbele yetu. Tunaamini kwa akili zetu tusingeweza kufika mahali hapa, ila kwa ajili ya sifa na utukufu tumefika mahali hapa. Tunakushukuru maana umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tunakushukuru kwa nafasi ya kipekee uliotupa mahali hapa, afya njema, wazazi waliotusapoti mpaka kufika mahali hapa. Tunaomba Mungu kawabariki, na tunakushukuru kwa wote walioko mahali hapa na ambao wameshindwa kufika mahali hapa. Tunaomba Mungu kaendelee kutufunika na kutushushia mapaji yako ya Roho Mtakatifu ili tuweze kumaliza salama kwa ajili ya sifa na utukufu. E Bwana.
Twakuomba utusikie. Baba Mwenyezi, asante kwa ajili ya uwepo wetu usiku huu wa leo katika adhimisho la misa hii takatifu. Tuhurumie watu wako wa nyakati hizi na hasa hawa vijana, kusudi wanaporudi sasa katika familia walikotoka na katika jamii wanakotoka, wasiende kumezwa, bali wakawe nuru, wakawe chumvi kama Kristo alivyotuongoza. Wasaidie pia waendelee kuwa na uimara na uthabiti wa kiimani, kusudi wingi wa madhehebu ya nyakati hizi na wahubiri mbalimbali usiwameze. Badala yake ile imani waliojifunza na iliyokomaa ndani mwao katika kipindi ambacho wamekaa chuo kikuu, basi wakawasaidia na wale ambao bado wanachechemea kiimani katika jamii wanakotoka. Mwenyezi Mungu, tujalie sote afya njema, na kwa kuwa bado wanajiandaa kwa mitihani, basi uwape ufaulu mzuri, kusudi kwa ufaulu huo waendelee kuujenga, kuusimika na kuukuza ufalme wako pale watakapokuwepo. Baba, wakinge na uwalinde daima na yule mwovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema, nijaze Wako mwema, nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
Tusali wateule wa Mungu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji mengi uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili ulivyotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mwema na mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu na sifa zetu hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus Michael Kinyaiya na msaidizi wake Kibozi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki katika huruma yako. Kwa namna ya pekee padri aliyefariki leo na marehemu wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tukufu milele na milele. Amen. Tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na